Sipros Atieno. Nini ilifanyika?
Mzee ndiye alituacha,
Mzee aliwawacha, amekufa ama yuko hai?
yuko hai lakini hajulikani mahali yako,
Ongea na nguvu kidogo.
So
hajulikani mahali yako.
mzee wake ajulikani mahali hako but yuko hai. So ungependa wakusaidie vipi?
Masomo ya hao watoto sasa hii pia tumefukuzwa kwa nyumba, ni miezi 6 hatujalipa. Nilikuwa naomba tu kwa mtu yeyote ambaye anatuona anaweza kutushika tu kumkono kwa kile jambo lolote ambaye anaweza kufanya, tafadhali tu atusaidie, kwa sababu tumejaribu.
Ongea sauti kidogo.
Tukienda hapa tunafukuzwa kwa nyumba, tukienda hapa tunafukuzwa kwa nyumba. Sasa na hakuna hata kazi na hakuna chochote unaweza kuweka kwa mkono ambayo unaweza kusaidia nao hao wadogo. Huyu ako grade 6 na huyu ako grade 3 na huyu ni baby. Sasa mi nimeshindwa, na hata iko mwingine bado ako kwa nyumba. Niko na wa form 4 wawili, hata hao pia wako kwa nyumba. Niko na form 3 ambaye anasoma nini girls anaitwa Mboni Girls.
Mboni Girls.
Na hata yeye pia anahangaika tu. Sasa nashindwa. Naomba tu Mkenya yoyote ambayo anaweza kuguswa na yoyote, mimi naomba kama mama ambayo ni yatima tena, anishike tu mkono kwa ajili ya hao watoto wangu.
Mwisho na hapo hapo.
Niko na watoto 8, lakini yote nateseka tu nayo, nateseka tu nayo. Hata leo hii tukitoka hapa, sijui kama wale wengine tuko kwa nyumba ya mama mwingine ambayo tuko alituficha tu hapa. Naomba tu 0718 61 90
Nambari ya simu 0718 61 90
15
15, 0718 61 90 15.
61 90 15.
Jina nileta nani?
Sipros Atieno.
Sipros Atieno. Tafadhali mimi naomba kwa hisani wale ambao watazama hii video, tafadhali pesa ikuji kwa line yangu, inakuja kwa namba yake ambayo ni Sipros Atieno. Tafadhali msaidie huyu mama. Nafikiri tunachagua viongozi kutusaidia, kusaidia watu kama hawa. Afadhali kama hana mahali ya kuishi anahangaika. So tafadhali viongozi wetu tukue na utu. Ili naonanga empowerment mnazunguka usiku na mchana. Mnasema empowerment, muempower huyu mama. Akina Kindiki mnazunguka na pesa, akina Farouk Kibet mnazunguka na pesa, pesa yetu.
Wengine wanapewa.
Saidieni huyu mama. Bana, saidieni huyu mama akuwe na nyumba. Saidieni huyu mama akuwe na kazi. Mshike mkono, mpe kazi ya biashara bwana, ili mama huyu atoke kwa maskini bwana. Viongozi wanazunguka pesa ya empowerment. Empower hii mama apate kazi bwana. Hii ni serikali gani bwana? Nyamaza mama. Tafadhali saidieni huyu mama. Wale wanazunguka na pesa zetu kusema ana empowerment, muempower huyu mama. Huyu mama ni mlemavu. Hajiwezi. Tafadhali engineer kwa dakika moja.
Wasaidiwe.
Hebu shika hii.
Lazima.
Usiku hapa kuna jokes tafadhali.
Shika hii kidogo.
Zinajua, si nimeona.
Haya, asante sana.
Si wengine wamechukua hapa kama jokes.
Aya, nyamaza, nyamaza.
Ya kupea pesa.
Asante sana, mimi naitwa engineer.
Jamii.
Umejua hapa leo hatutaki siasa because juu ya familia.
Ngoja kwanza niinue hivi
Ikifika kwa shida lazima tusaidiane.
kidogo tu.
Lakini likula.
Hapana, nini bado usiku wa manane.
Sawa.
Ukiona usiku. Ukiona hawa mama, huyu mama kuna shida sana. Huyu mama aliolewa na vile ameniambia aliolewa Rift Valley, mzee alimwacha na watoto 8, sasa kuna watoto na mama mkono zake zote haifanyi kazi. Mimi nataka niambie wale wafuasi wangu wote, wale wa serikali wote, tuko na mbunge Oscar Sudi, tuko na Farouk Kibet, tuko na Kindiki, aswa president wetu William Samoei Ruto. Huyu mama saidia. Wacha kusaidia sisi leo, lakini huyu mama apate ile kitu ambayo anaweza fanya. Ukiangalia watoto wake ni wadogo, wanateseka. Huyu mama ana wazazi, baba na mama walikufa. Hata shosho yake ana. Mzee alimpea mimba hao watoto wote na akahama. Mimi nataka niseme hivi hapa. Please, wale wafuasi wangu wote, wale wa serikali, hata si kama uko serikali, hata kama uko diaspora, kwa hii media yetu hapa, msaidie huyu mama please, tunaomba. Hii mama amelia hapa sana miaka mingi, tunataka tu usaidizi kwa huyu mama.
Hatuna maneno mingi tu, lakini hii mama asaidiwe. Hatujawahi omba Jacaranda, lakini leo tumeomba. Huyu mama asaidiwe, hata kae na watoto. Kiona watoto ni, mimi niko na hasira sana juu ya watoto. It's very painful. Kama watoto kuteseka sasa wako Jacaranda, wasaidiwe. Hata kama wewe unajua wewe ni kijana, hata kama wewe unajua una watch hata mkono yako iko chini unaweza pata 200, muwekee. Mama Rebu ya namba 07 0718 61 90
15
15. Inaitwa nani? Cyprus Atieno, please.
Atieno.
Mtumie hata kitu kidogo kidogo apate vile ataishi kama anangoja usaidizi. Lakini tunangoja tunaomba serikali na wale natembea pia, wewe ni mwanaume, saidia huyu. Ukisaidia huyu mama, hizo vitu ambavyo unataka zote itafanyika because Mungu atakubariki. Hatuna maneno mingi leo, hatuongei siasa, ni kwa sababu mama wao. Leo tunaomboleza, hiyo ni uchungu zaidi. Thank you very much. Ya mwisho nikiongea, hata hapa kama utakuwa na 50 50 50 ama 100 100, please tupatie mama waende kwa hoteli wakule, waende tafute wanalala na watoto please. Naomba tu mtu ako na 50 ama 10 bob ama mbao tuwasaidie. Mimi natoa 100. Uko na simu? Mtu ako naye alete hapa. Kama uko na 100 50 bob hata 20 ama 10. Namba yako kuna ya M-Pesa? Mjuku collect eh? Kama uko na 10, 20, 50.
Asanteni sana. Mimi ningependa kuongea kidogo ya kwamba kitu ningependa kusema, kitu ambaye ningependa kusema hii sasa si kitu ya kisiasa na hii si ati ya serikali au opposition. Mtu yoyote, hata mtu mwenye yuko kwa serikali, bora uone unaweza support hii kitu, tafadhali chip in usupport hii kitu.
Tumia engineer. Tumia engineer kwa
Na mimi ningeomba Wakenya, kwa wale wenye wanatuma kitu kidogo kidogo, si mbaya, hata mimi nita support hiyo, lakini kuna long term nini solution.
solution.
Mtu mmoja ajitolee, chukua mtoto mmoja somesha, mwingine ajitolee, achukue mtoto mmoja asomeshe, kwa sababu hata sasa hivi ukituma 500 tu 1000, hao watoto watakula wiki mbili na bado watakosa school fee.
Nani kuna ingine?
Kwa hivyo ningeomba kwa wale haswa wenye wako serikali, basari iko, kuna zile basari zile grants zinasomesha mtoto kuanzia hata class 1 mpaka form 4.
Mtumie ni.
Mpe hao watoto ili watoto hao wapate masomo. Mtu kama Jalango uko hapa, Sudi unasaidia Wakenya, Mike Mbuvi Sonko, watu wako wengi hapa Kenya wenye wanaweza saidia. Mbadi, Junet Mohamed, msimame na hawa. Calvin Okoth Gaucho, simama na huyu kijana au watoto uwasaidie. Wewe tunajua huna kiti, lakini roho yako ni safi kama pamba. Simama na hao watu uwasaidie. Huyu mama apate venye anaweza ishi, apate hata biashara yenye anaweza fanya, kwa sababu ni mtu disable, apate biashara yenye anaweza fanya na watoto, watu wagawane, hata kama ni hizo basari, mpee watoto hao watoto wasome. Kwa hivyo mimi ningeomba kila mmoja mwenye atawatch video, si ya serikali, si opposition, mtu yoyote mwenye hii video itaguza, tafadhali simama nao huyu mama ili apate kusaidia watoto. Asanteni.
Thank you. Haya, mwingine, mwingine, mwingine.
Bro, inapigwa, inapigwa.
Nani?
Mpatie, inapigwa.
One minute, one minute then.
Ina bana?
Huyu huyu.
Kamau.
Kamau ndio.
Chukua, inapigwa.
Unapigiwa.
Imepigwa mara mbili.
Ah, kama utia arma loso. Arma loso.
Ndio mtie kimi juku.
Ah, arma loso. Ki wo bot mi.